Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sadiqil amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tulizosoma ni kuanza aya ya 27 katika surati Waqia, ambapo leo aya hizi zimeanza kuzungumzia asinfu thani min asnafi thalathati linnasi yauma alqiyama, ni namna ya pili ya watu katika siku ya Kiyama, katika zile namna tatu Allah tabaraka wa taala aliposema wa kuntum azwajan thalatha, na nyinyi siku hiyo mtakuwa katika namna tatu. Namna ya kwanza tumeshaizungumza katika aya zilizopita, Allah tabaraka wa taala aliposema wasabiquna sabiqun. Hili likawa ni kundi la kwanza ambapo tulitaja walioandaliwa na Allah tabaraka wa taala watakapoingizwa katika pepo, mpaka tukafikia aya 26 pale Allah alipoanza kusema jazaa bima kanu ya'malun la yasma'una fiha lahwan wala ta'thiman illa qilan salaman salama. Hayo ni malipo kwa sababu ya yale walioyafanya duniani. La yasma'una fiha lahwan, hawatosikia katika pepo hiyo maneno ya upuuzi, wala ta'thiman, wala yenye kuleta madhambi. Illa qilan, isipokuwa watasikia kauli ambazo salama salama, za kupeana amani, au wakiwaambia wenzao amani amani, na wale wenzao amani amani. Tulisema katika kusimama hapa, tulisema kwamba qila ni masdari ya qala, qala yaqulu qawlan au qala yaqulu qilan, ni masdari hiyo. Waman asdaqu min Allahi qilan ay qawlan, ni nani msema kweli, nani mwenye kauli ya kweli kumshinda Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo illa qilan ay illa qawlan salaman salam, imekuja kwa istithnai munqati. Ndiyo maana unaona qila imekuwa ni mansub kwa sababu ni istithnai munqati ambayo imechukuliwa huko nyuma, la yasmauna fiha lagwan, hawatosikia katika pepo hiyo. Au asabiquna, tunazungumzia sabiquna, sabiquna, kundi la mwanzo lile, watakapokuwa humo kwenye pepo hawatosikia fiha lahwan, hawatosikia maneno yoyote ya upuuzi, wala ta'thiman, wala hawatosikia yenye kuleta dhambi. Maana waweza ukasikia maneno duniani ya upuuzi au ukasikia maneno ambayo yanakusababishia kupata dhambi.
Watu wanamsema mtu na wewe umetega sikio lako wasikiza. Wale wanavyosengenya maana yake na wewe ukusikiza ili uyajue, na wewe umeingia humo humo. Au watu wanapanga mipango mibaya na una uwezo kuwakataza, lakini wawasikiza, unapata dhambi katika kufanya jambo lile. Illa qilan, isipokuwa watasikia maneno ambayo salaman salama, ya kutakiana amani humo ndani yake. Maana hawa wanawaambia wenzao salama na hawa wanawaambia wenzao salama, maneno ya amani. Baada ya kuwaelezea hayo, wasabiquna sabiqun, wale waliotangulia, akasema Allah tabaraka wa taala kuwataja kundi la pili, akasema wa ashabul yamini ma ashabul yamin, na watu wa kuliani, ma ashabu alyamini, ni hali zipi za watu hao wa kuliani? Ni hali gani watakuwa nazo hao watu wa kuliani? Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Hawa watu wa kuliani ni wale ambao vitabu vyao pia watapewa kwa mikono yao ya kulia, kama ishara ya kuridhiwa na yale waliokuwa wakiyatenda walipokuwa duniani, kama ishara ya kupokelewa vizuri mbele ya Mola wao tabaraka wa taala, ambaye walidumu duniani wakiwa wenye kutendea yale yenye kumridhisha. Kwa hiyo kwa kuheshimiwa na kuheshimishwa na Allah tabaraka wa taala, watapewa vitabu vyao na sahaifu zao kwa mkono wa kulia. Ndio hao wanaosema hapa Allah tabaraka wa taala, wa ashabul yamin, na wale watu wa kuliani ambao watapewa hata vitabu vyao kwa mikono ya kulia. Ma ashabul yamin, wana hali gani? Ni hali gani za hao watu wa kulia, wa kuliani? Ni hali gani zao hao? Allah anasema fi sidrin mamdud, wao watakuwa katika mikunazi ambayo imekatwa miba. Sidri ni miti au ni mikunazi ambayo sehemu kubwa ya mti ule ni miba, sehemu kubwa ya mti ule ni miba. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema mikunazi ya peponi ni tofauti na hii mikunazi ya watu ya duniani, ambapo kuuparamia wewe ni ngumu, bali hata ukitaka kuchuma yale majani yake basi hutosalimika na kupitwa na miba. Lakini baadhi ya mufasirina wanasema kila sehemu ambayo kulikuwa kuwe na mwiba kutakuwa na tunda. Huo msidri kunazi, kila sehemu ambayo ilikuwa inakaa mwiba basi kutakuwa na nini? Kuna tunda. Ay hum tahta ashjaru allati quti'a shawkatuha, wao watakuwa kwenye mikunazi chini yake, ambao mikunazi hiyo imekatwa na kuondolewa ile miba yake. Jaa fil hadith, imekuja kama ilivyopokewa katika hadithi, anna a'rabiyyan jaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bedui mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Allah, inna Allah ta'ala dhakara fil janna, hakika ya Allah mtukufu ametaja peponi shajaratan tu'dhi sahibaha, ametaja mti ambao kawaida umuudhi mwenye kusogelea. Faqala wama hiya, ni mti gani huo wenye kumuudhi anausogelea na umetajwa peponi? Qala as-sitr, bibi yule akasema ametaja mkunazi. Fa inna lahu shaukan, wajua Mtume kwamba mkunazi una miba. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bibi yule, alaysa Allahu yaqul, Kwani Allah si amesema fi sidrin makhdud, kwamba watakuwa chini ya mkunazi ambao umekatwa miba. Makhdud umeletewa kwa sifa, kwa nati. Si Allah ameusifu huo mkunazi kwamba sifa yake hautokuwa na miba kama mkunazi mliouzoea duniani. Khabada Allahu shaukahu faja'ala makana kulli shaukatin thamara, Allah ameikata miba yake na kila sehemu kwenye mwiba ameweka tunda. Kwa hiyo si mkunazi huu mliouzoea ambao ukipeleka mkono lazima ukitwe. Fi sidrin makhdud, watu hao wa kuliani watakuwa chini ya mikunazi ambayo imeondolewa miba, hawaudhiwi. Maana kuna miti ukisogelea lazima uudhike, kama hiyo mikunazi, utakitwa na miba yake, utapata maudhi mengine. Lakini Allah tabaraka wa taala ameondoa udhia katika pepo. Atakayeingia peponi hawezi kupata udhia wa aina yoyote, wala hawezi kupata huzuni ya aina yoyote. Fi sidrin makhdud wa talhin mamdud, lakini vile vile watakuwa wako chini ya migomba. Wengine wamesema migomba, wengine wamesema ndizi zilizopangwa. Ala kulli hal, iwe ni migomba, kwa sababu mandhari inaonyesha ya kumvutisha yule aliyekuwepo kule. Ni bustani ambayo migomba yake itakuwa imepambwa vizuri. Wa talhin mamdud, na migomba iliyopambwa vizuri kabisa. Lakini wengine wanasema wa talhin mamdud, na ndizi zilizopangwa ambazo ziko kwenye miti, imepangwa moja mbili kwa mpangilio mpaka chini, sio ndizi zile ambazo mpaka ukate mgomba ndio upate. Hizo zimepangwa kwa mpangilio mzuri kwenye mgomba wake. Mutarakimun kad nudhida bilhamli min asfalihi ila a'lahu, itakuwa ndizi hizo zimepangiliwa kutoka chini mpaka juu yake. Wa dhillin mamdude, na watakuwa katika kivuli endelevu, kivuli chenye kuendelea. Maana yake hakutokuwa na jua peponi. Anasema Allah katika aya nyingine, la yarauna fiha shamsa wala zamharira, huko peponi watu hawataona jua ambalo litakuwa likiwakera, hakuna jua, ni zile hali shawishi. Wajua hali shawishi, wataka kula, waona raha wakati wote, wafurahia maisha wakati wote, hakuna baridi ya kuumiza wala hakuna joto, ni hali ile ya katikati ambayo mwanadamu hutika nayo. Kivuli hicho hakiondoki. Tumeelewana eh? Na haya ameyasema pia Allah kwenye sura nyingine akasema, ukuluha daimun wa dhilluha, kula kwake kwa siku zote na kivuli chake pia cha siku zote humo peponi. Hakuna kuambiwa kwamba mpishi leo alikuwa akijisikia, kwa hiyo leo hakutokula, labda jioni tukipata mpishi mwingine atarekebisha. Ukuluha daim, matunda yake vyakula vyake vya milele. Wa dhilluha, na kivuli chake kiko siku zote, hakuna jua. Imekuja katika hadithi vile vile, inna fil jannati shajaratan yasiru rakibu fi dhilliha mi'ata amin la yaqta'uha, katika pepo kuna mti kivuli chake mtembeaji wa kupanda aweza kakitembea ndani ya miaka 100 na wala akimalizi kivuli hicho. Waqra'u in shi'tum, Na someni mkitaka kujua ukubwa wa kivuli hicho, someni aya ya Allah inasema wa dhillu mamdud, wa dhilli mamdud. Someni aya hiyo ndio mtajua hicho kivuli kina aina gani. Huwezi kukimaliza kwa sababu ni mamdud, ay maddahu Allah, Allah amekitanua. Kila unapoenda kipo, kila unapoenda kipo, maana yake hakuna jua. Baadhi ulama wanasema sio kivuli cha miti, sio kivuli cha miti. Maana kama ni kivuli cha miti na hakuna jua, kivuli hicho utakitoa wapi? Hicho ni kivuli special kwa ajili ya watu wa peponi. Allah atujalie katika hao. Wa ma'in maskub, na vile vile watakuwa na maji yenye kububujika. Ukiziangalia hizi aya zote zimekuja mwisho wake kwa asma'ul maf'ul au wanasema mabniun lil maf'ul. Tumeelewana eh? Ameanza fi sidrin mahdud wa talhin mamdud ala wazn maf'ul zote, wa dhillin mamdud wa ma'in maskub, zote hizi zimekuja katika ism maf'ul, kuona kwamba hiyo misidra au hiyo mikunazi ni Allah ndiye ambaye amekata miba yake, ndiye ametaka miti hiyo isiwe na miba. Tumeelewana? Maana yake yuko aliondoa miba, kwa sababu mikunazi tumezoea ina miba. Nani aliondoa miba yake? Ni Allah tabaraka. Wa talhin mamdud, na ndizi zilizopangwa vizuri. Nani aliyozipanga? Ni Allah tabaraka wa taala, amezipanga maalum kwa wale watu wake watakaoingia peponi. Wa dhillin mamdud, na kivuli ambacho kimetanuliwa na kiko siku zote. Nani aliyokiweka kisiondoke? Ni yeye Allah ndio aliyokitanua na kukiweka siku zote kipo. Wa ma'in maskub, na maji yenye kutiririshwa. Nani aliyatiririsha? Ni Allah tabaraka wa taala, anataka watu wake siku zote wawe na maji. Ay ma'in jari daiman, maji yenye kupita siku zote, hayakatiki. Yajri fi ghairi ukhdud, yanapita pasi na mipasuko ya aina yote. Si hayo tu, wafakihatin kathira, na watakuwa katika matunda mengi. Maana yake humo peponi mna matunda ya aina mbalimbali, mutanawia, tena ambayo ya sampuli mbalimbali. Laisat bilqalila alazira kama kanat fi biladihim, sio matunda machache kama ilivyokuwa katika miji yao. Angalia sasa hivi tumetoka kwenye msimu wa maembe. Sasa hivi maembe yamekuwa machache sana, na ndio enda zake. Tulikuwa miezi iliyopita kwenye msimu wa mananasi, mananasi hamna. Tulikuwa kwenye msimu wa matunda damu, mapeas hayapo sasa hivi. Peponi hakuna hivi. Kulikosa tunda katika wakati hii ni moja ya shida, ni shida. Lakini peponi hakuna shida hizi, unachotaka chochote kiko hadhir. Lahum fiha ma tashtahi anfusuhum, ndani ya pepo watapata yale kila mtu anayotamaniwa na nafsi yake. Hakuna ambaye ataambiwa subiri kwanza msimu umekatika, haupo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala asema wafakihatin kathira, na watakuwa katika matunda wakati wote mengi, la maqtu'ati, yasiyokatika kwa msimu, wala mamnua, wala yasiyozuiliwa mtu kuyapata.
Hayatokatika kwamba sasa hivi msimu wake haupo. Hilo halipo kule, ni kujimwaga tu. Mbona humu mwetu kuna wakati wa kusi, kuna baadhi ya matunda huyapati, na kuna wakati wa kaskazi kuna matunda huyapati. Kiangazi hivyo hivyo, vuli hivyo hivyo. Lakini peponi hakuna mawasimu al-arba, hakuna hizi fusulu al-arba, misimu hii minne: kiangazi, masika, sijui kaskazi, wakati hakuna misimu hii, ni wakati huo huo, wakati huo huo mmoja. Hakuna asubuhi, hakuna mchana, hakuna jioni, hakuna kuongezeka miaka, hakuna kupungua miaka, hakuna kufa, hakuna kusikia njaa, hakuna kusikia kiu. Tutakula kwa sababu ya kustarehe, tutakunywa kwa sababu ya kustarehe, sio kwamba twala kwa sababu tuna njaa. Hayo ni maisha ya duniani ya tabu, kusikia njaa. Kwa hiyo ndiyo maana vitu vyake havina misimu, kwa sababu zile fusuli, yale misimu, ile misimu ya mwaka, kwa mwaka tuna misimu karibia minne, hiyo hamna, kwa sababu mwaka tuhesabu kupitia nini, eh? Mpaka tujue kwamba mwaka umefika mwisho, tuhesabu nini, eh? Jua, iwe mwezi iwe jua. Kwa tarehe za Kiislamu ni mwezi, kwa tarehe za Mayahudi ni jua. Hamna jua, hamna mwezi. Hiyo misimu na fusuli zitapatikana hapo kujua sasa hivi ni kiangazi, kujua sasa hivi ni masika? Hakuna. Kwa hiyo watu watakuwa kwenye wakati mmoja, umri mmoja, wote watu wafanana. Hata kama mtu amekufa na miaka 200, wote watapelekwa kwenye lile rika swa la ushababu, ili apate kuzifaidi zile neema alizoandaliwa na Allah tabaraka wa taala katika pepo. Kwa hiyo anasema Allah, wa fakihatin kathira, na watakuwa umo na matunda mengi ya aina mbalimbali. La maqtu'a, qala Ibn Abbas, la tanqati idha juniyat, hayaishi yanapochumwa matunda hayo. Wala mamnua wala tumna min ahadin idha arada akhdhiha, wala hatozuiwa yoyote anapotaka kuchukua. La maqtua, maana yake hayaishi yanapokatwa. Wala mamnua, wala hatozuiwa yoyote kuyapata. Ukilitaka unachukua, ukilichuma linarudi jingine pale pale wakati ule ule. Wewe wala kule kule jingine limeshamea, liko vile vile. Ukichukua tena la jingine utachoka wewe. Imekuja katika hadithi vile vile, ma quti'at thamaratun min thimari ljanna illa ada makanaha ukhra, halitochuma tunda la peponi isipokuwa sehemu yake itarudi jengine. Wa furushin marfu'a, furush ni jamu ya farash wala firash, eh? Firash wala farash? Firash, kwa sababu ni ismu ala, na ismu ala kiasi chake ni kupata kasri mwanzo, kama miftah, miknasa, misbah, tumeelewana, eh? Mihbara, mistara. Ismu ala kawaida ni kupata kasri mwanzo qiyas, lakini zinakuja samaa zinakuwa ni tofauti, lakini nyingi inakuwa hivi. Kwa hiyo ni jamu ya firash. Alafu kuna farash. Farash tulisema nini?
Yauma yakunu nnasu kalfarashi mabthut, kwa fatha, kalfarashi, sio kalfirashi. Ukisema kalfirashi umebadilisha maana ya aya, kwa sababu farash ni kipepeo, firash ni tandiko. Tumeelewana eh? Sasa hapa ni kipepeo au ni matandiko? Hapa ni matandiko eh? Kwa sababu zazungumziwa starehe za watu wa peponi, wa furushi, na matandiko marfua ambayo yameinuliwa. Wanasema ulama, anapotaka kupanda mtu wa peponi kwenye tandiko hilo linakuja mpaka saizi yake, alafu anapanda linainuliwa, kama vile yuko kwenye zeze anabembeshwa, kama mtu yuko kwenye bembea vile, yani ni kustareheshwa. Wa furushin marfua, na watakuwa katika matandiko yaliyoinuliwa. Imekuwa ni jamu, ndio maana umeona marfua imepata tau ta'nith. Inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu la ubali bijam'ihi kullu jam'i muannath, kila jamu ni muannath. Ndio maana umeona furushin alafu imekuja marfu'atin. Hiyo tau taanithi mwisho ndio inaonyesha kwamba furush ni jamu na wala sio mufrad, kwa sababu ingelikuwa mufrad ingekuwa wa firashin marfu'in bila ta, lakini hiyo te mwisho ya marfu'atin inatuonyesha kwamba furush ni ismu ambayo ni jamu. Wallahu a'lam. Watakuwa katika magodoro na matandiko ambayo yameinuliwa, Allah ameinua. Qala al-Alusi wala tastab'id hadha min haythu al-uruj wan-nuzul, anasema usione ajabu haya yanaelezwa kwamba tandiko linakuja linamwenua mtu juu, usistaajabu haya. Falalamu alamun akhar, kwa sababu ulimwengu huo ni ulimwengu mwingine, sio ule uliozoea. Ulimwengu huo unaozungumziwa ni ulimwengu mwingine. Hapa huwezi kuona mti tunda likachumwa likarudi vile vile wakati huo, lakini peponi hilo linafanyika. Hapa ni mara chache kuona miti ambayo unaweza ukachuma matunda yake umelala, labda yale ile iliyofanywa talqih baini unaweza ukachuma labda, lakini miti mpaka uchushe magongo huko juu. Lakini peponi miti hile utachuma ukiwa umelala, umekaa, umesimama, utakavyokuwa wewe utaweza kuchuma. Kwa hiyo ulimwengu wa peponi unaozungumziwa usiulinganishe na ulimwengu wako wa kidunia uliokuwa nao, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anasema la tastaghrib, usishangae mno hayo ambayo yanaelezwa katika neema za peponi, kwa sababu huo ni ulimwengu mwingine, sio ulimwengu uliouzoea, sio ulimwengu uliozoea. Inna ansha'nahunna insha'a. Baada ya kuelezea hayo, Allah sasa anaingia katika neema nyingine alizoandalia wanaume peponi. Kumepatikana matunda, kuna vyakula, kuna hali ya hewa shawishi nzuri. Kumebakia nini sasa eh? Kumebakia nini peponi? Bado kuna mahitaji, mtu bado hajaweza kaona vyote hivyo ni cha mtoto, bado kitu muhimu kwake yeye, ala ashiba, anywa mpaka acha, hali ya hewa nzuri, matandiko ya kumwaga, Kuna joto, hakuna baridi ya kuumiza, kumebakia nini? Allah anasema inna ansha'nahunna insha'a, hakika sisi tumewarekebisha hao wanawake wa duniani marekebisho makubwa wakifika humo peponi. Hawa wake zetu hawa ambaye kila mtu akifikisha miaka 5 na mkewe aanza kuwaza matna, kwa sababu kashamzoea. Unaona kama nilikosea, mbona akienda kama arudi, mbona uso haujulikani, chogo haujulikani, kote kumevimba kama chogo. Anza kumtoa makosa, mimi nitaoa mke mwingine hapa, naona nilikosea. Allah anasema yule yule unamuona ana chogo ndefu ambaye wambeza atakwenda rekebishwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anasema inna ansha'nahunna insha'a, sisi tutawaumba tena hao wanawake wa duniani, tutawarekebisha tena umbile jipya hao wanawake wa duniani. Wa maana dhalika insha'u nisa anna Allah ta'ala yakhluquhunna fil janna khalqan akhar, Allah atawaumba kwa maumbile mapya mengine, fi ghayati alhusni, katika uzuri uliopitiliza, bikhilafi dunia, tofauti walivyokuwepo duniani. Falajuz, mwanamke kikongwe, tarjiu shaba, anarudi mwanamwali kabisa. Alikufa na miaka 90, 80, Allah atamrudisha tena, atakuwa mwanamwali. Walqabiha, na mwanamke ambaye alionekana ni mbaya, tarjiu jamila, peponi atarudi tena upya akiwa mzuri wa kumvutia kila mtu. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yani aladamiyat alajaiz, maana yake kwamba wale wanawake wa kibinadamu waliokuwa vikongwe duniani, khalaqahunna Allahu ba'da alkibar walharam khalqan akhar, Allah atawaumba tena na kuwarekebisha, watakuwa ni wasichana wadogo kabisa, utu uzima wote ule utaondoka. Faja'alnahunna abkara, alfa'u fa'u al'atf, lil'atfi watartibu wataqib. Baada ya kuwaumba tena upya Allah wanawake wale wa duniani, faja'alnahunna abkara, alafu tutawafanya wao kuwa ni wanaware mabikira, wanaumbwa hawajakutana na mwanamume, yule yule mama Nchalika, yule yule ambaye duniani alizaa watoto 7, yule yule. Allah anasema faja'alnahunna abkara, tunawafanya wote kuwa ni wanamwari bikira kabisa. Wanasema kullama atahunna azwajuhunna, kila waume zao wanapowaingilia, wajaduhunna abkara, wanawakuta bado hawajakutana na wanaume. Amekutana naye sasa hivi, akirudia tena mkuta yuko vile vile tena, kama kwamba hajakutana na mwanamume, anza tena upya, akirudi tena aanza tena upya, akirudi, basi ni hivyo, maisha ni haya. Faja'alnahunna abkara, tena urban, wenye shauku ya waume zao. Maana uweza ukaona mke ikawa hakutii mshawasha, sisi tumeelewana eh? Yaani umekaa na mke kila siku mpaka umwambie sogea sio wakiwa huko wachokozi.
Tunaona mke atakiwa awe mchokozi wakati mwingine, sio kila siku achokozwa yeye. Tumeelewana eh? Awe na ashki, yani amshawishi mume wake mpaka akidhi yale ambayo mume wake atayakidhi kwake yeye. Ndio hao wanawake wa peponi, wachokozi. Tumeelewana eh? Ay mutahabbiba li zawjiha, wenye kujipendezesha kwa waume zao. Alashiqa lahu, ambao wana ashki kwa waume zao, wana mapenzi ya dhati kwa waume zao. Hao ndio urban, jamu arub. Atraban, hali ya kuwa wako kwenye rika moja. Mustawiyatu fi sinni ma azwajihinna, wako kwenye rika moja wao na waume zao. Fi sinni abnai 33, takriban wakiwa kwenye rika la miaka 35 wao na waume zao. Maana yake hakuna anamwambia mwenzie mimi kiuno cha nyuma kwa utu uzima, eh? Kama watu wazima hapa, mzee hapa atakuinuka hapa atashika magoti sasa hivi, ndipo asimame. Aweza kwenda kutia udhu huko pia, katia udhu. Leo simuona tuna viti chungu mzima huko, kina mzee Zumu hao, wala sio wazee wa hivyo bado kabisa, lakini tayari hiyo miaka ijayo yengao mpaka tukifika umri wa kina mzee Zumo, misikiti itakuwa imejaa viti, wale wengine hawatofika huko. Watoto wadogo tayari kiuno cha nyuma, mimi mgongo sijui goti sijui na nini. Maana yake miaka ijayo viti vitakuwa vingi misikitini kuliko watu waliosimama. Twendeni tu, tuelewane. Lakini peponi umri huo Allah atauondoa, atawarudisha wote kwenye ujana. Kijana ukimwambia cha, anakwambia cha ng'ombe yuko tayari kwa kila kitu wakati wowote. Tushindane, atasema tushindane. Lakini mzee kocha, wewe mashindano mengine huyawezi, eh? Umri ushakwenda huo. Kwa hiyo wewe utakwenda pewa umri huo huko peponi ambao huzeeki huko. Allah tujalie tuipate hiyo. Atraban, hali ya kuwa wako kwenye rika moja pamoja na waume zao. An Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Ummi Salama mke wa mtume huyu, Allah muiradhi, amesema saaltu nabiya sallallahu alaihi wasallam an qawlihi ta'ala, nilimuuliza mtume kuhusu kauli ya Allah tabaraka wa taala, inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkaran urban atraba. Limuulizia hali hii, faqala ya Umma Salama, akasema Mtume, ewe Ummu Salama, hunna allawati qubidna fi dunya ajaiz. Aya hii inawazungumzia wanawake ambao walikufa duniani wakiwa wazee, walikuwa wazee. Ja'alahunna Allahu ba'da al-kibar atraba, ambao Allah atawageuza baada ya utu uzima, atawageuza watakuwa rika moja. Ala miladin wahidin fil istiwa, kana kwamba wamezaliwa siku moja katika usawa wote. Hata kama mtu amekufa na miaka 150, 100 kijibibi, lakini kitafukuliwa kikiwa kijisichana chapendeza. Tumeelewana eh? Na babu naye aliokufa hivyo hivyo, naye atarudishwa kwenye uvulana, ushababu, wawe na rika moja, ni kustarehe kwenda mbele. Vile vile imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna almar'ata ajuzan jaat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqalat ya rasul Allah, mwanamke mmoja kikongwe Alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ud'u llaha an yudkhilani aljanna, niombee Allah na mimi aniingize peponi. Kijibibi kizee kabisa. Faqala ya umma fulani inna aljannata la tadkhuluha ajuzun, akamwambia mamake fulani, peponi hakuingii vikongwe. Wataka nimwombe Allah akuingize peponi, lakini nakwambia peponi hakuingii vikongwe. Fawallati tabki, yule kikongwe akaondoka huku akilia. Faqala, Mtume akasema, akhbiruha annaha la tadkhuluha wa hiya ajuz, mwambieni jamani yule kwamba hatoingia peponi akiwa na hali ile ya ukongwe na utu uzima. Maana yake atakuwepo peponi, lakini hatokuwa na maumbile yake yale ya utu uzima. Fa inna Allaha ta'ala, mwambieni kwamba Allah amesema, inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara urban atraban li ashabi yamin. Mwambieni kwamba Allah atakwenda wabadilisha, ataingia peponi, lakini hatakuwa na umbile lile la utu uzima. Mtume alikuwa ni mtu wa mizaha wakati mwingine, lakini alikuwa amwambia kweli kwamba hata kama peponi utaingia, lakini hautakuwa hivi. Kwa hiyo ukisema nikuombee Mungu uingie hivi ukongwe, utaingia vizuri huko. Hayo yote yaliyoelezwa, Allah anasema ni ashabi yamin, kwa ajili ya watu wa kuliani, watu wema wale ambao ni watu watapewa vitabu vyao kwa mikono ya kulia, ndio watakupata hiyo ndizi zilizopangwa, maji yenye kutiririshwa, tumeelewa, na vivuli vilivyoenezwa visivyoondoka. Watakopata hao wanawake ambao wa kidunia hawa wametengenezwa katika maumbile mazuri, sio wale ambao walikuwa nao katika dunia wakiwabeza. Ni wale wale ambao Allah atakuwa amewatengeneza vizuri kwa mahitaji ya peponi. Li ashabi lyamin ay anshana haulai nisa al-abkar, tumewarekebisha na kuandaa upya hawa wanawake bikra. Li ashabi lyamin, kwa watu wa kuliani. Liyastamta'u bihinna fil janna, ili wapate kustarehe na wanawake hao watakapokuwa peponi. Thumma qala ta'ala, kisha Allah akasema thullatun min al-awwalin, ay jama'atun min al-awwalin, hilo ni kundi katika watu wa mwanzo watakuwepo katika ashabu yamin, ni kundi la watu waliotangulia mwanzo katika watu wa Hudi, wakati wa Adam, wakati wa Isa, wakati wa Musa, katika ashabu yamin. Thullatun min al-awwalin ni kundi hilo la watu wa mwanzo, wa thullatun min al-akhirin, na ni kundi jingine vile vile kubwa la watu wa mwishoni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule katika wasabiqun as-sabiqun Allah alisema, alisemaje? Thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin, kwamba ni kundi kubwa la watu wa mwanzo na ni watu wachache kwa watu wa kundi chache kwa watu wa mwisho. Lakini hapa nasema ashabu yamin ni kundi kubwa la watu wa mwanzoni na kundi kubwa la watu wa mwishoni. Ala kulli hal, lakini hii ni kuonyesha kwamba haya ni makundi ambayo yametofautiana kidogo katika daraja, yametofautiana katika daraja, na Allah tabaraka wa taala kila kundi amelipangia maandalizi yake katika pepo. Yote haya yameandaliwa na yote haya ni ya watu wema. Maadamu watu wamepewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, ni ishara ya kuheshimishwa na kupewa sehemu ambazo ni za kheri. Hilo ni kundi la pili katika wale Allah tabaraka wa taala aliposema wa kuntum azwaja thalatha wa ashabu shimali ma ashabu shimali fi samumin wa hamimin wa dhillin min yahmumin la baridin wala karimin innahum kanu qabla dhalika mutrafin wa kanu yusirruna ala al-hinthi al-azim wa kanu yaquluna aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun aw abauna al-awwalun qul innal awwalina wal akhirin. Hili ni kundi la mwisho katika wale waliogawaiwa makundi matatu, ashabu shimal, watu wa kushotoni. Allah anasema wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura. Wale ambao watapewa vitabu vyao nyuma ya migongo yao, wale ambao watapewa nyuma ya migongo yao, tena kwa mikono ya kushoto. Hapa imekuja kwa migongoni, lakini wale wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, fasawfa yad'u thubura, watasaga meno na kuita ole wao, wayasla sa'ira, na wataingia motoni. Kupewa kitabu kwa mkono wa kushoto ni ishara kwamba mtu yule si mtu mwema na sehemu yake atakoingizwa katika akhira sio njema, ni motoni. Akasema tena Allah tabaraka wa taala, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, huyu naye pia ni ishara vile vile kwamba hakuwa mwema na matendo mazuri katika nini? Katika dunia. Ataingizwa katika moto, atafungwa minyororo, ataburuzwa, ataadhibiwa. Lakini kwenye sura hii imekuja kwa maana hiyo hiyo, lakini kwa lafzi tofauti. Wa ashabu shimal, na watu wa kushotoni. Ma ashabu shimali, ni yapi, ni zipi hali zao watu wa kushotoni akhera? Wana hali gani watu wa akhera, watu wa kushotoni huko akhera? Allah anasema fi samumin wa hamim, watu wa motoni watakuwa katika hewa yenye umoto. Samum, wale ambao wameshawahi kutembea katika nchi za kaskazini ya Afrika, hizi nchi za ukanda wa kaskazini ni nchi ambazo hewa zao kuna misimu, basi lazima ukitembea kwenye gari uwe una mukayaf, una IC. Kama uenda ofisini kuwe na mukayaf, kama uko nyumbani ufungue mukayaf. Sio kama hizi nchi zetu kwamba mmekaa msikitini hivi alafu mmefungua madirisha na milango. Ile hewa ya moto inatoka kule inaingia, yaani madirisha ukiyafungua, iwe uko kwenye gari au uko kwenye nyumba, ni afadhali ufe na joto la kwenye gari ufunge madirisha yote kama gari haina IC, kuliko kufungua dirisha la gari, ile samuni iliyotoka nje kuingia kwenye gari, basi lazima ufunge vioo hata kama haina AC. Limeshafika joto hilo kwetu, lilianzaanza mwaka huu kidogo kwa mbali, kama mwakumbuka, kulikuwa na joto kali sana hapo nyuma. Kwa hiyo wenzetu kile ni cha mtoto baadhi ya misimu, kama tulivyosema, gari mfunge madirisha. Sasa nchi nyingine za maskini kama Sudani, sio gari, sio muwasalati zote, gari za abiria zote ziko hivyo, nyingi ni hizi kama hizi za kwetu. Kwa hiyo mwasafiri humu ndani kwa madirisha, afadhali muwe na joto la ndani kuliko ile samuni inatoka nje. Hatusemi imefikia samuni hii ya akhera ya motoni, Tunazungumzia kidunia, lakini kule ni ashad. Na nchi za wenzetu siku ya baridi nayo ni baridi kali ambayo huku pia hatujaiona. Kule mashehe pia huvaa vingei siku za baridi. Huku vingei si makofia ya waudi, kule lazima uvae vingei eh? Kapelo isawa ya hifadhi baridi, vingei yale majikofia yale kufunika yale, na lazima mchukue udhu kwenye nini? Kwenye maji ambayo kidogo yamechemshwa na hita, yamechangamshwa. Na mkiingia msikitini mfunge kila kitu. Baridi baridi kweli. Nchi za wenzetu sijui ikija joto ni joto mpaka wengine wanakufa, ikija baridi ni baridi mpaka wengine wanakufa hivyo hivyo. Ala kulli hal, Allah anasema wa ashabu shimali ma ashabu shimal fi samumi, watakuwa katika hewa yenye joto kali, yenye moto mkali. Tanfudhu fi masamil ajsad, hewa ile ambayo inaingia kwenye tundu hizi za mwili mpaka inamwathiri mtu. Wa hamimi, na katika maji ya moto, watakuwa na maji ya moto ambayo yamefikia kiwango cha juu kabisa katika umoto maji hayo. Wa dhillin min yahmum, na watakuwa katika kivuli cha moshi mweusi mno. Kivuli chao watakuwa ni kwenye moshi, yani kivuli ni moshi, wako kwenye moshi mweusi mno, ndio kivuli chao. Allah anasema la baridin, kivuli hicho hakitokuwa na baridi itakowasaidia, wala karimi, wala hakitokuwa na mandhari mazuri, hakitokuwa na mtazamo mzuri. Maana kivuli, mtu kivuli cha mti kwanza atapata kivuli pale, atapata baridi, lakini vile vile miti ile inayoleta kivuli ina mandhari mazuri, lakini motoni hawatakuwa na kivuli hicho chenye kuleta afueni kwenye mwili, wala hawatakuwa na mandhari mazuri. La baridin wala karimi, haikitokuwa na baridi kivuli hicho, wala karimi, wala hakitokuwa na hali nzuri kwa yule ambaye yuko chini ya kivuli hicho. Innahum, hakika ya wao watu wa motoni, kanu, walikuwa, kabla dhalika, kabla ya kukutana na hali hiyo, mutrafin, walikuwa ni wenye kuneemeka na maisha ya dunia. Wakiambiwa kuna ibada hawataki, wao wataka kustarehe, walikuwa wakistarehe. Wakiambiwa kuna Allah wasema nani alienda akamuona. Kwa hiyo walikuwa siku zote wao ni mutrafin, wako katika starehe. Innahum kanu kabla dhalika, hakika wao walikuwa kabla ya hapo mutrafin, wakistarehe duniani na kuneemeka. Wakanu, na walikuwa yusiruna, wakiendeleza siku zote ala alhinthi alazim, juu ya kutenda dhambi zilizokuwa kubwa duniani walikuwa siku zote. Kwa hiyo dhambi zile za ukubwa na kuendelea kwao kubakia kwenye madhambi, ndiyo maana Allah tabaraka wa taala amewajalia fi samumin wa hamimin wa dhillin min yahmumin la baridin wala karimin. Ndiyo maana akhera wao wanapata mateso ya kuwa katika hewa ambayo inapenya kwenye matundu, hewa ya moto inopenya katika matundu, matundu ya mili wanaita malaika haya. Wanadamu wana vitundu tundu ambavyo mwili wake pia unapumua kwa kutoa jasho na kutoa nini. Ile hewa ndio inaingia humu kwenye masaa. Sumia samum bihadha alism liannahu yanfudh ila masami alajsad, kwa sababu ya kule kupenya kwake kwenye tundu za mwili na vuruga vuruga. Kwa hiyo Allah anasema wakanu yusiruna ala alhinthi alazim, wao walikuwa wakiendelea katika dhambi kubwa. Wakanu yaquluna, na walikuwa wao wakisema duniani, Aidha mitna, eti sisi tukifa, wa kunna turaban, na tukawa sisi ni mchanga, wa idhaman, na mifupa, a inna lamabuthun, eti sisi tutafufuliwa tena? Eti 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 eti. Wakiuliza hivyo kwa kebei, kana kwamba kulionyesha jambo hilo haliwezekani, kiwiliwili hiki alafu baada ya kuzikwa kwenye ardhi na kuchakachika, mifupa yake kuondoka, kwa sababu mwanadamu atachakachika kila kitu isipokuwa kifupa kimoja kwenye mwili wa mwanadamu, hicho hakitaoza, wanaita ujbu dhanab, kiko hapa kwenye mgongo wa mtu, chini ya mgongo. Kifupa hicho ulama wa tafsiri wanasema, bali imekuja katika hadithi kwamba ndio kifupa ambacho hakitooza, ambacho kila mmoja baada ya kufufuliwa, basi kiwiliwili chake kitatafuta ile ujbu dhanab yake, itakwenda mwili ule na kule kwenye kile na tutaenda itajikusanya mifupa ile na nyama zake zile zitarudi kwenye kile kile kifupa. Allah tabaraka wa taala alipozungumza katika nafikiri surati Nuh, innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara, mpaka akafikia Allah akasema wayumbitukum, kwamba Allah tabaraka wa taala atawaotesheni tena. Tumeelewana eh? Allah atawaotesheni tena, maana yake katika kile kifupa kilichobaki kwenye ardhi, kila mwanadamu ataoteshwa upya. Maana yake kiwiliwili chake kitarudi pale, alafu atatokea umbile lake, atasimama, ataelekea katika mahsha. Lakini wasiokuwa na imani maneno yao siku zote ni haya, wakanu yaquluna aidha mitna wa kunna turab, na wao walikuwa wakisema hivi, sisi tutakapokuwa tumekufa na tukageuka kuwa michanga na mifupa tu, a inna la mabuthun, hivi kweli sisi tutafufuliwa? Awa abauna alawwalun, au wale wazazi wetu na baba zetu wa mwanzo. Achilia sisi wale waliopita, kina Nuhu, kina Hud huko. Awa abauna alawwalun, ama wale wazazi wetu waliotangulia. Qul, Allah anamwambia Mtume, sema Muhammad, innal awwalina wal akhirina, hakika wale wa mwanzo na wa mwisho, la majmuuna ila miqati yaumi ma'lum, watakusanywa katika kipindi cha siku maalum, watakusanywa katika wakati na kipindi cha siku maalum. Naam, tusimame hapa insha Allah, kesho tutakuja anzia hapo ili tuziendeleze hizi aya ambazo zimebakia na kuanza makta mpya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.